Ni hatua za uoshaji nywele. Mwanafunzi anaosha nywele kama unavyomuona. Ni yote haya ni urembo. Unaweza ukaosha nywele vizuri, lakini ukajitengenezea jina kwenye ofisi yako. Kwa hiyo hatua za uoshaji nywele na jinsi ya kuhakikisha mteja wako ana enjoy, hachafuki, haloi, lakini unahakikisha nywele zako zinakuwa safi. Tunaye mwanafunzi wetu hapa ambaye anasoma. Hebu tumuulize machache. Unajisikiaje jinsi unavyoosha na kujua kumuosha mteja? Huoni kwamba ni mtaji mkubwa huo? Kuna watu wanachagua saluni sababu tu ya kuosha. Hebu tuambie nini unafurahia kutokea kwenye kichuo?
Hapa tunajifunza vitu vingi, na katika hii hatua ya kumuosha mtu, unatakiwa umuoshe mtu mteja mpaka aweze kufurahia, sio umuoshe tu mteja mpaka anakwambia mbona unaniumiza. Unatakiwa umuoshe mteja mwenyewe mpaka aseme ah, hapa nimeoshwa. Na hivi unaweza ukapata mtaji mkubwa sana kwa kuosha mtu kwa maana watu wengi hupenda kuosha nywele zao mara kwa mara.
Kama mnavyosikia maneno ya mwanafunzi, hakika kuna watu wanafata tu saluni kwenda kuosha. Karibu tujifunze pamoja. Ni True Lord College, tuko Ilala.